Toka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Aviator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
Kwenye friji bovu bwana. Sema bwana mjini hapa napo pamechangamka.
Ndio.
Pamechangamka sana.
Ndio.
Eh?
Sana.
Kabisa.
Ndio.
Nimeona kuna taarifa ya kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Luis Jose Miquissone alimaarufu kama Konde Boy. Majina mengi anayo huyo bwana.
Ehe.
Anatajwa na kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Mhm.
Mimi waga sikubali. Ndugu yangu nikasema huyu nitamuuliza kama anayo hiyo taarifa basi atashare na sisi pamoja na msikilizaji kuhusu Luis Jose Miquissone Konde Boy. Bana vipi bana, anarejea mjini kweli au ni nani tu? Ngendea mweza pana pale. Lazima tuulizane.
Unajua dirisha la usajili linapokaribia, wa mambo yanakuwa mengi, kwamba ni nyakati nzuri sana kwa wachezaji kwa ajili ya kupata hype, kwa ajili ya kuweza kujitengenezea namna gani hivyo wanaweza wakapenya.
Mambo yanakuwa mengi. Nyakati nzuri hizi.
Unaona? Kwa hiyo inawezekana watu wanatengeneza sasa hivi ili mchezaji pia aweze kupandisha thamani yake. Lakini ni kweli Luis Miquissone anataka kurejea nchini. Yeye mwenyewe amekiri hilo.
Tanzania, huku Tanzania.
Amesema, na juzi aliuliza watu swali, nataka nirudi. Nataka nirudi. Niliona kwenye peji yake mashabiki waliojaa sana ni Simba. Rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Na Luis Miquissone aliwahi kusema kwamba kipindi ameenda Ahli pale, sawa? Kwamba haitakaa itokee akatoka Simba alafu akaenda kucheza timu tofauti na Simba. Yaani akitoka Ahli kama atarudi nchini Tanzania hawezi akacheza timu yoyote zaidi ya Simba Sports Club. Aliwahi kukiri hilo. Kwa nini? Kwa sababu Simba ndio timu ambayo yeye anaamini imemuinua zaidi, imempeleka mbali zaidi. Kacheza Mamelodi Sundowns pale, unakumbuka? Hakufanya lolote pale, hakupata nafasi kabisa chini ya Pitso Mosimane. Na ndio pale ikabidi atue zake pale Simba Sports Club. Kapita Chipa, kacheza Udisongo kule, lakini sehemu pekee ambapo yeye alinufaika, sehemu pekee ambapo jina la Luis Miquissone liliimbwa zaidi ni alivyokuwa Simba Sports Club. Kwa hiyo yeye mwenyewe aliwahi kukiri kwamba haitakaa itokee kama atatoka Ahli alafu ndo anatakiwa kurudi Tanzania akacheza timu tofauti na Simba Sports Club. Na hata wakati anatoka Simba kuna vilabu vingi vilikuwa vinamtaka hapa nchini, lakini Mamba hakutaka, akasema yeye yuko radhi arudi kwenye timu yake ya zamani. Ndio maana unamuona yuko Udisongo na kule anafunga. Udisongo kule anafunga kweli kweli kule.
Au ligi yao kamchekea.
Anafunga kweli kweli kule jamaa. Anafunga kweli kweli, anafunga na anatoa maassist ya kutosha. Of course ligi yao sio ngumu kama kwetu. Ligi yetu ni by far kwa sasa. Sasa mara baada ya Luis Miquissone kuweza kuwatikisa watu mitandaoni, watu wakasema bwana rudi, rudi Simba, rudi Simba, rudi Simba, rudi Simba, rudi Simba. Lakini taarifa ni kwamba ni kweli Luis Miquissone anaitaka Simba, yeye mwenyewe anaitaka Simba. Anaamini kuna deni kubwa analo na anaamini ana uwezo wa kwenda kufanya bora tofauti na kile ambacho alikifanya kipindi anaondoka. Sababu yeye aliondoka ni msimu jana tu pale. Aliondoka kipindi cha kina Mwamba Lusaka Chama, si ndio? Kina Saido Ntibazonkiza pale. Na of course Luis Miquissone aliondoka kwa sababu alishindwa kuperform, alienda perform. Mara baada ya kutoka Aba, alipotoka Ahli alipelekwa kwa mkopo kule Aba, akashindwa kuonyesha. Amefika pale Simba uzito ukawa mkubwa sana. Wanajaribu kumkata weight yake ile na ili kumrejesha kwenye ubora wake, bado Mwamba alishindwa kurejea kwenye ubora wake. Na ndo alikuwa most paid, alikuwa analipwa zaidi almost milioni 50 na kitu kwa mwezi mshahara. Luis alikuwa analipwa hela nyingi sana kwa mwezi pale ndani ya Simba. Ndio alikuwa top paid, analipwa zaidi kuliko mchezaji mwingine kabisa. Unaelewa? Lakini alishindwa kuonyesha uwezo wake, akaondoka pale, Simba akaachana naye. Lakini amepunguza kule, anaamini kwamba ana kasi, anaamini kwamba amerejea kwenye ubora wake. Juzi bana alipita kwenye vijio mbalimbali vya kahawa. Simba anakuambia Kuliko kuwa na Mutale ni bora Luis Miquissone yule ambaye hata uwezo wa kucheza hana, ambaye hajachangamka. Nakupa hiyo. Yaani asilimia kubwa ukauliza mashabiki wa Simba wanakuambia ni bora Luis Miquissone arudi kuliko wachezaji waliopo.
Kuliko kuwa
Mfano mtu kama Mutale Budo. Watu wanasema Miquissone alikuwa na uwezo wa hata kama ana injury huwezi jua. Na pia alikuwa hapati injury za mara kwa mara, lakini pia alikuwa ni mchezaji mwenye mchango na msaada mkubwa sana. Mashabiki wanasema ni bora wakariski watu kwamba wamrudishe Miquissone kuliko nani Maema pamoja na mwenzake Budo Mutale. Na mimi nikwambie ukweli, watu wanaweza kambeza Luis Miquissone, eh? Lakini Luis Miquissone age yake bado inaruhusu kucheza mpira.
Sasa mbona kama nani sasa hivi kidogo uwezo wake
Uwezo umeshuka, lakini uwezo unapaswa kupandishwa pia na makocha, lakini hata yeye mwenyewe kujitambua. Unajua Luis pia ametajirika sana, pata hela nyingi sana Ahly kule. Jamaa na apartment, jamaa ameshafahamu mambo makubwa mengi sana. Sasa hivi anacheza mpira pia kwa passion, sio kama zamani alivyokuwa anatafuta tobo la kutokea. Unakumbuka eh? Zamani alivyoingia Simba alikuwa na uchu kweli kweli jamaa yule. Miquissone hajawahi kutokea mtu kama Miquissone pale Simba. Mimi nakwambia. Yaani kwa wachezaji waliopita, amepita Pape Ousmane Sakho pale. Si ndio? Kina Augustine Okra. Pita watu pale. Pita watu pale, kina Willy Essomba Onana. Pita watu pale. Leo hii tunaona pale kuna winga, kuna Elie Mpanzu. Elie Mpanzu hajafikia ubora wa Luis Miquissone. Bado.
mbali sana.
Bado kabisa. Yaani Elie Mpanzu kibisa wala hajafikia uwezo wa Luis Miquissone. Yule kwenye ubora wake Luis Miquissone, Elie Mpanzu by far bado mno. Luis Miquissone alikuwa anaweza akatoka kutoka katikati ya uwanja au chini kabisa huku, akapandisha timu, anapigwa kiatu, anaruka miguu ya watu kama Messi kabisa. Na alikuwa na uwezo wa kutengeneza ile combination play yeye na Mwamba Lusaka. Simba ilikuwa tishio. Kwa kuna Chama, kuna Miquissone, alafu kuna Rally Bwalya. Mbele kuna Kagere pale.
Meddie Kagere
Hatari hiyo Simba. Kwa hiyo huyo Mpanzu apewe video za Luis Miquissone alafu aulizwe vipi hapa. Kwa kwangu mimi Luis Miquissone ni kwa sababu sasa hivi hana njaa kama alivyokuwa mwanzo. Lakini kama kweli atasema baba mimi nataka nicheze mpira wangu ule, Luis Miquissone bado ana kazi ya kufanya, lakini sioni kama anaweza akarejea Simba kwa sasa, kwa sababu sioni hiyo, kwa sababu Simba sasa hivi wanataka kutengeneza generation mpya, kutokuwa na wachezaji ambao walishawahi kupita pale na kupata mafanikio pale, hawana. Nakumbuka kipindi cha nyuma Simba alikuwa anafanya kwa Emmanuel Okwi, si ndio? Okwi anacheza Simba,
anatoka anarudi
anatoka anarudi, anaenda huko alafu anarudi. Simba anampokea, anarudi anakiwasha hivyo. Lakini Miquissone ametoka Ahly, karudi pale Simba akashindwa kufanya vizuri, ametoka Simba ameenda zake Udisongo, anatamani tena kurudi hapa nchini na hataki kwenda timu nyingine zaidi ya Simba. Kwa kama labda atakuwa ameamua sasa bana, mimi nataka nikaonyeshe kile ambacho nilikuwa nacho, niache kufikiria mafanikio niliyopata, nikaonyeshe tena, nikacheze tena mpira, kama vile anataka kutoka tena. Luis Miquissone hakuna mtu wa kumweka benchi pale. Lakini Luis Miquissone akisema nikacheze mpira wangu niache kufikiria mafanikio nilionayo,
Simba. Kipindi kile alikuwepo kwenye Simba ambayo ilikuwa unaona kabisa anapenya na alikula mbao.
hii ambayo alikuwa na kina Chama, si alikuwa uzito, alafu pia tayari alishapoteza, hana ile morali, yani hakuwa Luis yule ambaye tunamjua. Point ambayo najaribu kuitengeneza ni kwamba Luis Miquissone akisema niamue kucheza mpira niachane na mafanikio. Unajua kuna mtu akifikia level fulani, sasa ya nini vunjike mimi?
Okay.
Kama ni maisha nimepata, kama ni mzunguko wa pesa ninao. Ahly alienda kumlipa hela nyingi sana, nyingi sana. Kwa mzigo alioupata ni mkubwa, alienda kufanya mambo yake. So kama atasema nikarudi nikacheze mpira, Luis Miquissone kwa masiara wanaofanya wachezaji wa Simba, sijui kina Maema pale, sijui kina Mutale Budo pale, anachukua nafasi za watu vizuri kabisa yule jamaa. Ila je, atakubali kurudi kama Miquissone yule aliyokuwa?
Anaweza kukubali apunguze mshahara.
Alipo labda milioni 20, milioni 23.
Anapunguza mshahara. Alafu anaambia bana, nimepunguza mshahara kwa sababu nataka tu ya mapenzi yangu naipenda Simba, nimalize mpira wangu hapa.
Mapenzi yangu. Kwamba amalizie mpira wake pale.
Lakini Simba ujue kiwatoa hao wataje ina viungo washambuliaji wengi sana.
Lakini bado hawajaonyesha. Unajua Miquissone bana ni dude lingine kabisa.
Ulimwengu mwingine.
Kabisa kabisa kabisa. Bana ukiachana na Miquissone kwa taarifa bana, naona Asha Jafari Yanga Princess wamemvuta kutoka Simba bana. Simba imekuwaje wamemwachia Asha Jafari? Asha Jafari.
Sio kumbuka Asha Jafari afunga sana magoli ule.
Namjua vizuri sana. Mfungaji wa tatu sana.
Simba wamepokonywa, Simba Queens wamepokonywa na Yanga Princess. Asha Jafari. Chuma kimeingia pale.
Ni babu kubwa hiyo.
Katika sajili ambazo Yanga Princess watajivunia ni Asha Jafari. Na Simba katika makosa ambayo watajijutia sana ni kukubali Asha Jafari kuondoka na kutimkia kwa wapinzani. Kwa sababu tuliona wachezaji wengi wametoka pale tayari wako pale Yanga Princess na wameanza kuonyesha ubora wao. Lakini waliotoka Yanga Princess wakaenda Simba Queens bado hawajaonyesha. Mfano Precious Christopher alienda pale akadunda dunda aka Simba akamwacha akarudi Yanga Princess. So ni mambo yanaendelea na sajili zinafanyika. Yanga wako sokoni na wao mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe wana mpango wa kuongeza katika dirisha hili. Ingawa dirisha dogo na kuwa gumu sana, hauwezi ukafanya mabadiliko mengi sana katika kikosi. Kwa hiyo Yanga bado wao pia wanapambana kupata kuongeza baadhi ya maeneo.
Yanga wana balaa kwenye soka la wanawake pia.
Sana. Wanaongeza ongeza wachezaji pale.
Msimu tutaona mengi sana ndugu yangu. Msimu tutaona mengi.
Bana za ndani mwalimu huenda akajumuishwa kwenye timu ya taifa.
Ah, umezipata hizo eh?
Za ndani.
Sasa mimi hiyo Aisha akijumuisha hivi kwa kweli hapa.
Kelele hizo
Nini yani nimeongea sana.
kelele zetu zimeshafika.
Nimeongea sana. Nimeongea sana kuhusu mwalimu.
Mwalimu. Yaani mwalimu kuna dalili mwalimu akaitwa. Kwa sababu nimepata taarifa kwamba kocha wa timu ya taifa Angel Miguel Gamondi anaruhusiwa na CAF kuongeza baadhi ya wachezaji kama hataridhika na wachezaji alionao. Sawa eh? Kwa hiyo yeye mwenyewe pia kama kutokea na majeraha na nini katika kipindi hiki ambako kwenye camp pale Misri wanaweza kaongeza wachezaji. Kwa hiyo mmoja wa wachezaji wanaotajwa ni Selemani Mwalimu. So usishangae muda wote mwalimu akaitwa pale. Na sisi tutakuwepo hapa kwa ajili ya kuja kuwajuza kwamba chuma kimeitwa au hakijaitwa.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.